Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako, bado tupo katika viwanja hivi vya Mlango wa Imani hapa Bagamoyo, ambapo kulikuwa na adhimisho la misa takatifu kwa ajili ya kufunga mwaka 2022 kwa vijana wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Misa imekwisha na sasa vijana wapo katika harakati za kupunga upepo katika bahari ya Hindi iliyopo pembezoni kidogo mwa Mlango wa Imani hapa Bagamoyo, na pembeni yangu nipo na dada ambaye ni miongoni mwa washirika ambao wameshiriki katika adhimisho la misa takatifu siku hii ya leo. Atakwenda kutueleza furaha yake. Naona ameshikilia tuzo kweli kweli, imependeza kweli kweli tuzo hii. Labda kwa faida ya mtazamaji, kabla hujaeleza jina lako, hii tuzo ina maana gani?
Imetambua mchango wetu katika jamii na kanisa kwa sababu tumepata kupitia tukio letu la kijamii la matembezi ya hisani na kuchangia damu salama.
Ni tuzo ambalo limetokana na matendo ya huruma.
Upendo, tunaita matendo ya upendo siku hizi.
Ni tuzo ya parokia au ya dekania?
Dekania.
Sawa. Basi mtazamaji angependa kufahamu ni nani ambaye unaongea hapa mbele.
Mimi naitwa Anna Peter, ni katibu wa dekania ya Mtakatifu Gaspari de Buffalo, lakini pia ni mwasisi wa vijana na mstaafu, katibu mstaafu wa VIWAWA Jimbo.
Hey, mpenzi mtazamaji, leo nina bahati na waoji wanangu. Mara ya kwanza nimeongea na Monica Peter na sasa hivi naongea na Anna Peter, na mimi ni Peter Kisoki. Anna Peter, labda nini furaha yako katika kushiriki tukio hili la leo hapa Bagamoyo?
Ndio. Kwanza ni kuwa hai, ni zawadi ya uhai ambayo Mwenyezi Mungu amenibariki na maliza mwaka nikiwa mzima, wakati kuna wengine wako mahospitalini. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, na furaha yangu pia inarudi kwenye dekania yangu kwa sababu wametambua mchango wetu, tunatoa kwa jamii kwa sababu tunatoa damu ambayo inamhudumia mtu yoyote. Ndio.
Kwanza niwape hongera kwa namna ambavyo mnaigusa jamii kupitia utume wenu. Kutoa damu kwenda mahospitalini, unatoa hapa, pengine wewe uweze ukaona mchango wake baadaye, lakini ni jambo ambalo linaokoa uhai kwa hasa kwa mama wajawazito na watu wengine wenye uhitaji. Hongereni sana. Labda tofauti na hii kuchangia damu, kuna tukio jingine ambao huwa mnalifanya la matendo ya huruma au linalogusa jamii moja kwa moja katika dekania yenu au parokia?
Asante sana. Kwenye dekania yetu tulikuwa na matendo ambayo ni ya huruma au ya upendo, kutembelea wahitaji, wafungwa, lakini tulitaka kuwa na identity moja ambayo itatutambulisha kama Gaspari, na tukapata hiyo ya matembezi ya hisani na kuchangia damu. Hiyo ndo identity ya dekania ya Gaspari.
Na hiyo huwa mnaifanya kila mwaka au kwa namna ya pekee mliifanya mwaka huu?
Huu ni mwaka wa 6 sasa, ila tunaifanya kila Jumamosi ya kwanza ya Kwaresma. Tunarudisha kwa jamii, lakini pia vijana wajifunze imani yao, na tunakuwa tuna matembezi ya kilomita 19. Tunatembea kutoka Zinga mpaka Bagamoyo hapa Msalabani.
Aisee, hongereni sana. Huu ni mfano wa kuiga kwetu sisi sote vijana katika maparokia yetu na dekania zetu. Sio tu kushiriki katika kufagia kanisani au kufanya usafi, lakini kwa namna ya pekee tunaweza tukajiorganize na tukafanya tukio linaloigusa jamii moja kwa moja kama ambalo dekania gani?
Mtakatifu Gaspari.
Dekania ya Mtakatifu Gaspari huwa wanafanya kuchangia damu ambayo inaenda kuokoa uhai wa watu mahospitalini na sehemu mbalimbali. Kwa kweli ni mfano wa kuiga katika dekania hii ya Mtakatifu Gaspari kwetu sisi vijana wa parokia zingine, ili tuweze kuigusa jamii katika namna mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia. Hongereni sana.
Asante sana.
Labda siku hii ya leo umejifunza nini? Kwanza ni mara yako ya ngapi kushiriki katika matukio kama haya ya Beach Mass?
Sina idadi, maana nilianza nikiwa kijana, kiongozi wa parokia, nikaja uongozi wa dekania, uongozi wa jimbo, na mpaka leo bado naendelea kushiriki.
Ulianza ukiwa kijana? Ukiwa mdogo?
I mean, mdogo ya. Nikiwa mdogo ya.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo sina kumbukumbu nzuri, lakini nina kumbukumbu ambayo nilianza nilipochukua kijiti cha kuwa kiongozi wa jimbo kuanzia 2016 mpaka sasa. Yaani nimekuwa na mchango wangu pia kwenye Beach Mass. Yeah.
Wewe ni kiongozi gani jimboni?
Ni katibu msaidizi aliyemaliza muda.
Aliyemaliza muda wake.
Yes.
Uchaguzi umeshafanyika?
Uchaguzi uliopita.
Okay. Hongera sana. Na umekaa madarakani kwa muda gani?
Jimboni nimekaa miaka 4.
Na vipi parokiani, bado ni kiongozi au ulikuwa kiongozi?
Hapana, parokiani nimeachia. Nimepisha damu changa pia ili nilete vitu vipya.
Hongera sana. Hongera sana. Katika kipindi cha uongozi wako na umeongoza kwa ni muda gani parokiani kwako?
Asante sana. Parokiani kwangu nimeongoza almost miaka 8.
Jimboni?
Jimboni miaka 4.
Katika kipindi chote cha uongozi wako parokiani na jimboni, pengine kuna jambo lipi ambalo ukikaa peke yako, ukikaa nyumbani au sehemu yoyote unaweza ukakaa ukajivunia kwa kweli jambo lile?
Najivunia sana katika kipindi cha uongozi wangu nilifanya jambo fulani na najivunia sana na litaendelea kukaa akilini mwangu daima. Ni lipi?
Ni uthubutu, lakini pia kuwaweka vijana pamoja na kuwa na imani. Imani ni jambo kubwa sana, na ukiweza kulitenda kwa watu wakalichukua na wao wakawa na imani wakaipeleka sehemu nyingine, ni jambo ambalo unajivunia. Mimi katika uongozi wangu najivunia sana uthubutu wangu, lakini kubwa ambalo najivunia sana ni kurudisha kwa jamii, kuwagusa jamii kupitia matembezi ya hisani, kwa sababu halikuwa wazo la siku moja, lilikuja likafanyiwa kazi, na katika kazi mimi pia nililifanyia kazi na viongozi wenzangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia. Hata leo ninapotoka kwenye vijana nikiingia WAWATA nitasema nimeacha legacy kwenye VIWAWA, nimeacha mark ambayo itaongelewa miaka na miaka.
Kwa hiyo jambo la kuigusa jamii, jambo ambalo huwa mnalifanya la matembezi ya hisani na kuchangia damu, ni wazo ambalo wewe ni miongoni mwa watengeneza wazo, au wewe ndio mtu pekee uliyetengeneza lile wazo?
Miongoni mwa watengeneza wazo, tuko timu. Ilikuwa ni timu ya watu kama 4 au 5, ndio. Na mmoja wapo ni mpaka leo bado ni kiongozi wa jimbo, lakini ni wazo ambalo lilikuja kwenye dekania yetu, anaitwa Abel.
Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana sana sana. Neno lako la mwisho kwa mtazamaji ambaye anatutazama wakati huu, hususan kijana ambaye alikuwa na nafasi ya kuja siku hii ya leo, lakini kwa sababu tu wache waende, wataenda wengine. Unamwambia nini kijana yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi anatazama? Wewe kijana, chukua neno hili.
Kwanza kabisa awe na uthubutu, lakini pia ajiamini. Hasa na wasa hasa vijana wa kike. Tumekuwa tunakatishwa sana tamaa, lakini ukijiamini kuna nguvu yako ndani ipo ambayo ukisema uitumie utaitumia vizuri. Kwa hiyo imani pia wawe nayo, lakini pia tufanye vyote kwa uwezo na akili zetu tukimtegemea Mwenyezi Mungu.
Tufanye yote kwa uwezo na akili zetu tukimtegemea Mwenyezi Mungu ambaye ndio anatuwezesha kufanya yote ambayo tunayapanga na yote ambayo tunayathubutu, kama ambavyo mmethubutu nyie kwenda kuanzisha matembezi yao ya hisani na kuchangia damu. Hongereni sana dada, na kutakia na mimi nishike tuzo kidogo nipate baraka.
Ya, imeandikwa kabisa hii jamani, ni matembezi. Tulikuwa dekania moja ya Gaspari, lakini mwaka huu tulitenganishwa, kwa hiyo tukawa Thomas More na Gaspari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitujalia mwakani tutafanya kama dekania ya Gaspari na Thomas More, na ndio maana tuzo imeandikwa
Msomee bwana mtazamaji, msomee tuzo.
Tuzo za VIWAWA Jimbo Kuu la Dar es Salaam 2022, tukio bora la dekania matembezi ya hisani, dekania Mtakatifu Gaspari na Mtakatifu Thomas More. Asante.
Ngoja na mimi nipate baraka hizi za tuzo. Hii ni tuzo ambayo imetokana na matembezi ya hisani. Kwa namna pekee kabisa tunaweza kulipa jina la matendo ya huruma, kuwagusa watu moja kwa moja kupitia matendo ya huruma ambayo wenzetu, vijana wenzetu walikuwa wakiyafanya. Dada, niwapongeze tena na tena, nifikishie salamu kwa dekania Mtakatifu Gaspari. Hongereni sana, nina imani Mwenyezi Mungu anaendelea kuwabariki katika utume wenu kwa kuwa mnafanya kitu ambacho kinampendeza. Niwatakie wakati mwema na maandalizi mema ya kupokea mwaka mpya 2023.
Asante na heri ya mwaka mpya kwa wote wanaoniangalia, hasa vijana, wazazi, walezi. Asanteni sana. Mungu ni mwema.
Asante. Asante.